Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya siku. Leo ni Alhamisi tarehe 10 ya mwezi wa kwanza baada ya tokeo la Bwana katika kipindi cha mwaka C wa kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 19 na sura ya 5 aya ya 4. Na somo la Injili takatifu linatoka Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 22. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu alirudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa waliofunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, leo hii tunaalikwa kutafakari juu ya kupokea ujumbe wa Mungu kupitia wajumbe au watumishi wake aliowachagua. Tumesikia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anakuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu aliyemshukia katika ubatizo, na anaanza kazi yake ya kufundisha huko Galilaya. Anakwenda Nazareti, kijijini kwake alipolelewa. Yesu anafundisha katika sinagogi kwa hekima kubwa inayowashangaza watu wote, maana watu walimtambua na walimfahamu kuwa ni mtoto wa Yosefu seremala ambaye ni mkazi wa kijijini hapo. Na hivyo kwa mafundisho yake yaliyojaa hekima ya kimungu yanawashangaza watu wa Nazareti, kwa sababu Yesu anafundisha kwa mamlaka na ujasiri mkubwa mbele ya watu wakiwemo viongozi wa sinagogi. Kwa mafundisho yake yaliyojaa hekima, Yesu anasifiwa na habari zake zinaenea kila mahali. Lakini pia baadaye tunasikia Yesu anapata upinzani mkubwa na kukataliwa na watu wa Nazareti, kwa sababu waliona haiwezekani Yesu ambaye wanamfahamu kwamba ni mwenyeji wa Nazareti anaweza kuongea na kufundisha kwa hekima ya hali ya juu na kwa mamlaka. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, kukataliwa kwa Yesu huko Nazareti kunatupatia changamoto sisi wa Kristo tunaomfuata Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ni kwa jinsi gani sisi wa Kristo wa sasa tunawapokea wajumbe wa Mungu wanapokuja kutufundisha na kutuletea ujumbe wa Mungu, hali tukijua wanatoka katika mazingira yetu. Je, nasi tunaanza kuwanyoshea vidole kwa kusema huyu ni mtoto wa fulani, ametoka katika mazingira fulani na hali yake ni ya namna fulani? Wapendwa taifa la Mungu, tutambue kwamba kazi ya Mungu ya kuchagua na kuteua watumishi au wajumbe wake haina mipaka. Mungu anawachagua wale aliopendezwa nao na kuwapa ujumbe wake, ili kupitia kwao uwafikie watu wake. Mungu anawatoa watumishi wake kutoka miongoni mwetu kulingana na vigezo au sifa ambazo sisi kwa mtazamo wa kibinadamu hatuwezi kutambua wala kuelewa. Watumishi wa Mungu hawashuki kutoka mbinguni, bali tunaishi nao katika mazingira yetu. Wapendwa taifa la Mungu, mara nyingi tunapuuzia mafundisho na maonyo ya watumishi wa Mungu tukiwa na mawazo kwamba watumishi hawa wametoka kwenye familia na mazingira fulani, na hivyo hawawezi kutufundisha mafundisho ya kutujenga na kutusaidia katika maisha yetu, hasa maisha ya kiroho. Wapendwa taifa la Mungu, leo hii tunaalikwa tuwe tayari kuwapokea wajumbe wa Mungu bila kubagua, kudharau na kubeza hali zao na mazingira waliotoka. Tuwe tayari kuwapokea na kuwasikiliza watumishi wa Mungu tunaopewa. Tuwaone kama ni zawadi ya pekee toka kwa Mungu tuliopewa sisi wanadamu, ili kazi ya Mungu iweze kutimilika kupitia wao na mwanadamu aweze kuwa karibu na Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, bila kujali mazingira na hali walizonazo watumishi wa Mungu, tujitahidi kutambua kwamba wametwaliwa kati yetu na wametengwa kwa kazi maalum ya Mungu. Hivyo tuwape ushirikiano katika kutimiza wajibu wao waliokabidhiwa na Mungu, ili jina la Mungu liendelee kutukuzwa, nasi wanadamu tuendelee kutakaswa na kukua katika fadhila za kimungu na maisha ya kiroho, ili mwisho tumuone Mungu baada ya maisha hapa duniani. Tusitawaliwe na malimwengu na hivyo kuwa wapinzani kupinga kazi ya Mungu inayofanywa na watumishi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Imani Alexander wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Nasoma masomo ya teolojia Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora, mwaka wa 3.